Hivi sasa mtazamaji, nataka tuelekee moja kwa moja hadi Pwani ambapo mwanahabari wetu Fatma Bugu amekita kambi katika shule ya Shimo la Tewa. Fatma, sijui kama umepata zile takwimu halisi za wanafunzi wangapi ambao wameweza kujiunga hii leo.
Naam, kweli Frida, tuko katika shule ya upili ya Shimo la Tewa na ikumbukwe tu ni shule ya kitaifa ya wavulana hapa mjini Mombasa ya kipekee. Na umeniuliza kwamba kuhusiana na takwimu, kama unavyoona tayari wanafunzi wamefika hapa na wazazi wao majira ya asubuhi, lakini tutaenda tu moja kwa moja kwa mwalimu mkuu, labda atupee takwimu za wanafunzi ambao wanatarajiwa kujiunga na shule hii kwa leo. Na mtaanza kwa majina yako mwalimu.
Ya, majina langu ni Matthew Mutiso Mbinda, Chief Principal Shimo la Tewa.
Naam, labda tunatarajia wanafunzi wangapi?
Tunatarajia wanafunzi 480 wale tumepatiwa na serikali, ndio tunatarajia. Yep.
Na labda unaona kwamba shughuli hadi kufikia sasa inaendelea vipi kama mwalimu mkuu?
Shughuli inaendelea vizuri, wazazi waliamka mapema, wakafika mapema. Saizi tuko na watoto 120. Na tutatarajia by close to the day tunaweza tukapata watoto kama 200. Yeah.
Kuna swala la 100% transmission, wanafunzi kutoka shule ya msingi kujiunga wote na shule ya upili, labda unaona kwamba inaweza kuathiri vipi shughuli hii ya leo ambayo inaendelea, labda kutokana na hali ya kwamba labda kuna idadi maalum ambayo imetengwa katika shule hii ya wanafunzi na labda huenda ikazidi ama labda ikapungua?
Aka kwa saizi kama Shimo la Tewa tuna shida, watoto wale tumepatiwa au tunaweza tukajikimu au watatoshea, lakini ikiendelea hivyo kwa mabweni, walimu, madarasa yataleta shida. Ya hiyo ndio kitu ile ninaona tuseme kama next year itakuwa imeleta shida sana. Yeah.
Na wazazi pia wamekuwa wakilalamikia gharama ya juu ya mavazi ya shule, na tunaona hapa kwamba wanafunzi wanapewa jezi zao hapa hapa, labda kwa nini iwe hivyo?
Unajua wakati tunafanya tenda, kusema ukweli tenda ndio inakuanga inaweza ikakupatia ile nafuu, bei nafuu. Saizi ukiambia mzazi atoke Kisumu, sababu hapa tuko na wazazi wametoka Kisumu, wengine Kisii, wabebane na gondoro, wabebane na nini kutoka huko, na kuambia itakuwa changamoto. Hata wazazi wanafurahia kuja kupata hizo manguo, uniform ya wanafunzi hapa shule, sababu ingekuwa ni mzigo mkubwa sana kwa wao, na bei yetu iko chini. Yes, asante.
Asante sana. Labda tutaenda tu moja kwa moja kwa mzazi ambaye amemleta mtoto wake hapa. Labda umefika saa ngapi? Ukianza kwa majina yako.
Majina yangu ni Mathias Mackenzie. Nilifika mida ya saa 1:20. Yes.
Na shughuli naona kwamba sasa umemaliziwa, shughuli ilikuwa vipi?
Shughuli kusema kweli nashukuru ilikuwa murwa. Kwa shule imejipanga vizuri. Kitoka dawati la registration uende upewe kila kitu, ulipie fees mpaka kabisa uwekewe hata nambari ya na nini nguo za shule. Iko vizuri kabisa.
Na hili swala la gharama ya mavazi ya shule, labda ukiangalia hapa unapewa jezi hapa hapa shuleni, kama mzazi unaliona vipi swala hili?
Ni changamoto, lakini ile naweza furahia ni kwamba ukija hapa haubebani na vitu mingi. Utakuja kweli upate sare, sare zinafanana, duka moja kwenda lingine, uje ufike hapa upate sio zile. Kwa hivyo mimi naona vile wanafanya, pengine gharama ndio sijui kabisa, sababu sijaangalia kwingine vile kuko. Yeah, naam.
Asante sana. Naam, kama ulivyosikia dada Frida, hali ndio hiyo na shughuli bado inaendelea hadi kufikia sasa. Kulingana na mwalimu mkuu anasema takriban wanafunzi 100 wameweza kufika, na ni shughuli ambayo huenda ikachukua muda, na tutakuwa tu tunafuatilia taarifa hii kwa kina na tutaipekua tu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako.